Mheshimiwa Kisare M. Makori, mkuu wa wilaya ya Moshi mjini na mwakilishi wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Kamishna wa Polisi Salum Hamduni, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Mheshimiwa mbunge wa Moshi mjini ndugu yangu Priscus Tarimo, Mheshimiwa Shari Raymond, mbunge wa viti maalum mkoa huu wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Kanda ya Kaskazini Mama Mongella, Mheshimiwa Sylvester Mwakitalu, mkurugenzi mkuu wa mashtaka DPP, Bwana Ali Abdalla Ali, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia na Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA, mzee wetu Anton Tesha, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rombo na mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, ACP Stanley Kuliamo, kaimu komandant wa Shule ya Polisi Tanzania, Bwana Ayubu Akida, mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu TAKUKURU, ACP Omari Kisaro, mkufunzi mkuu wa Shule ya Polisi Tanzania, Bwana Richard Kiura, mratibu wa mafunzo, SP Aristorius Damazo, adjutant na mratibu mwenza wa mafunzo, wakufunzi wa TAKUKURU na wale wa Shule ya Polisi, kamati ya usalama ya mkoa wa Kilimanjaro, viongozi wa vyama vya siasa mlioko, viongozi na walezi wa Shule ya Polisi Tanzania, viongozi na watumishi wa TAKUKURU mliopo, viongozi wetu wa dini, na tunawashukuru kwa sala zenu za utangulizi, waajiriwa wapya wa TAKUKURU kwa maana ya wahitimu, wazazi na walezi mliopo, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuzuia rushwa. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo imeifanya siku hii ya leo kuwa siku kubwa sana kwetu sote na hasa zaidi kwa wahitimu wetu. Hongereni sana wahitimu wote. Naomba nianze kwa kutoa salamu za Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye mwenyewe mnaangukia katika ofisi au wizara iliyopo katika ofisi yake. Ninaamini huko aliko amefurahi kuona vijana mmehitimu, mna ari, mmependeza, mna furaha na mko tayari kwenda kupambana, kuzuia na kupambana na rushwa. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais. Aidha, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Kamishna wa Polisi Salum Rashid Hamduni, kwa kunipa heshima ya kuja hapa kuwa mgeni rasmi wa kuhitimisha mafunzo haya. Lakini pia nitoe shukrani zangu za pekee kwa uongozi wa shule ya polisi hapa Moshi kwa kutukubalia kuendesha mafunzo yetu katika mazingira yenu haya mazuri, na ambapo mmewezesha vijana wetu hawa kufikia hatua ya leo ambapo wanahitimu kwa ajili ya kwenda kupambana na kazi ambayo waliiomba.
Miezi 6 si kidogo. Kwa hiyo kweli tunawashukuruni sana sana sana. Kimsingi nilifungua mafunzo haya miezi 6, mitano na kidogo iliyopita, na sikudhani kama ningekuja kufunga mimi. Nilijua nitatafuta viongozi wakubwa waje wafunge, lakini kwa bahati mbaya notice mlioandika kwangu ilikuwa ya muda mfupi kidogo, nikajua sio rahisi kuwapata viongozi wakubwa kuja kufunga mafunzo haya ili na wenyewe watoe maelekezo yao. Na kwa sababu hivyo nikashauriwa kwamba hakuna namna, ni vema tukaenda mwenyewe, na ndiyo maana nimekuja mie. Kwa hiyo nyewe mna bahati kwamba nimewafungulia, lakini pia nimewafungia mafunzo yenu. Hongereni sana. Wakati mwingine tutatafuta viongozi wakubwa watusaidie, kwa sababu wakati wa kama huo na wao huwa wanapata muda wa kutoa maelekezo maalum kwa nyakati maalum kulingana na mazingira ya wakati huo. Kwa hiyo najua tuna mafunzo mengine yanakuja, kuna kibali kingine kinakuja, tutaongeza idadi ya wafanyakazi wa taasisi hii. Katika hiyo nafikiri tutafanya utaratibu huo. Aidha, kwa waajiriwa wapya wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yani nyinyi wahitimu wetu wa leo, kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu, baada ya kuona kile kilichofanyika pale uwanjani, kwanza lile gwaride, lakini pili mazoezi yale yaliyofanyika pale ya ukakamavu, tumeambiwa sio wale tu kwamba wote mna uwezo ule ule. Kwa hiyo wasio kafikiri ni wale wale tu, hawa jamaa wote wana uwezo ule ule. Sio mimi tu naamini, na wenzangu tuliokuwa wote pale uwanjani tumeamini kwamba vijana mmeiva na mmekomaa, na sivyo mlivyokuja na masanduku yenu, mnarudi mkiwa tofauti sana. Hongereni sana kwa kuhitimu. Na kwa wale ambao marks hazikufikia, nadhani bado wana fursa ya kurudia mitihani yenu, na kwa hivyo itumieni nafasi hiyo iliyobakia kuweza kusahihisha makosa yenu ili muweze kwenda kuungana na wenzenu ambao leo hii nikishafunga haya mafunzo, hawa tayari ni wafanyakazi wa serikali wakiwa wana mtihani mbele yao ya probation period, yani muda wa matizamio ambao mkurugenzi mkuu amesema ni miezi 12. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri. Kuteleza si kuanguka. Nyanyukeni, mpambane, msonge mbele. Baada ya mwezi mmoja mje mmalizie masomo mtihani yenu. Na mimi nawatakia kila la heri, naamini mtafaulu wote. Serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua umuhimu wa mafunzo haya ya awali ya uchunguzi katika kuwajengea uwezo na kutekeleza majukumu yenu kwa uadilifu na weledi mkubwa. Pia serikali inatambua umuhimu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika kusimamia maadili na kudhibiti vitendo vya rushwa kila mahali, ikiwemo katika miradi ya maendeleo, ili thamani halisi ya fedha iweze kuonekana. Hivyo watumishi wenzangu, ninyi ambao mmehitimu leo, wengine ni wazoefu, ni wakongwe, ndio maana unaona wana umri mkubwa, ni wamekuja kufanya mafunzo wakiwa kazini. Lakini kama tulivyoelezwa, mnazo taaluma mbalimbali. Ni matarajio ya serikali na matarajio yangu kuwa mtakuwa mnatilia maanani mafunzo mliyoyapata na mtatia uzito unaotakiwa ili kuhakikisha kwamba TAKUKURU inakuwa ni taasisi ya mfano katika kuzuia na kupambana na rushwa. Kama mnavyofahamu kwamba rushwa ipo kwenye jamii. Rushwa ni sehemu ya maisha ambayo tunayashuhudia kila siku, na kila mmoja wetu kwa namna moja ama nyingine ameshaonja madhara ya rushwa.
Na kwa hivyo ubaya wa rushwa hauhitaji mtu kufundishwa sana, na ndiyo maana ikawekewa chombo maalum kwa ajili ya kuchukua hatua kwa wale ambao wanakuwa hawasikii, hawaiogopi sheria juu ya rushwa. Imesemwa hapa na wasemaji waliotangulia, lakini pia imeimbwa na wasanii, hasa bendi yetu ya polisi ambao wametupa burudani sana, na ninawapenda vijana hao, ninawapongeza sana, kwamba rushwa ni adui wa haki. Lakini ikaendelea kusema kwamba rushwa ni adui wa maendeleo. Lakini mimi niongeze kwamba rushwa, nafikiri mtendaji mkuu wa mamlaka hii, wa taasisi hii, ufikirie hawa waliomaliza ACT kabla hawajaenda makazini au wakiripoti, mtafute utaratibu pamoja na wale wa zamani, wapite pale iga pale. Wapite pale iga. Iga ni serikali mtandao. Mwende mkajifunze mbinu za kupambana na wale watu, kwa sababu wale wenzenu kila siku wanafanya research, kila siku wanaangalia mbinu mpya, kila siku wanaangalia namna uhalifu mpya unavyoplotiwa na unavyopangwa. Kwa hiyo hawa ambao wamepitia huko ni vizuri wakapita na pale kidogo, hata wiki mbili hivi ngapi, wapate ile zaidi, ile ambayo itawapeleka kwenye field, na wakifika kule wasiweze kuwa na mashaka juu ya utendaji wao wa kazi. Kamishna Amduni, mimi niliwatembelea wale iga wiki mbili tatu zilizopita. Wana uwezo mkubwa sana sana, na ningependa hata wewe na viongozi wako wa juu nendeni mkawatembelea wale vijana, muangalie, muende mpaka kwenye laboratory yao, mkaangalie mambo yanayofanyika na vitu vinavyotokea. Itawasaidieni sana kujua namna ya kushirikiana na iga katika kupambana na uhalifu wa kimtandao, lakini rushwa za kimtandao na vitu kama hivyo, na namna ya kutengeneza ushahidi, kwa sababu nyinyi mmehitimu hapa leo kwenda kuwa maafisa uchunguzi na wengine ni maafisa uchunguzi wasaidizi, si ndio? Kazi yenu ni kupeleleza, si ndio? Na mpelelezi kazi yake ni kutengeneza ushahidi, si ndio? Unatengenezaje ushahidi kama wewe mwenyewe sio expert na unadili na mhalifu? Maana ni katika kuchunguza huko na kutengeneza ushahidi huo ndio kutakakopelekea sasa DPP akitoa kibali kwamba huyu bwana twende mahakamani tukamfunge huyu, tumfunge kweli. Sasa kama ushahidi wako uko shalo, DPP atashindwa na ataisoma ile kesi, atasema hii kesi tukienda tunapigwa. Kwa hiyo nyinyi mmepata special training, it's a strategic training. Na ndio maana hapa kuna watu wana umri mkubwa, lakini tumekubali kuwaajiri. Mheshimiwa Rais ameruhusu muajiriwe kwa sababu mnahitajika kwenye taasisi hii, na professionals zenu zinahitajika. Hatuna za kutosha huku ndani. Kesi tu, miradi tunaitekeleza kama mnaofahamu ni mikubwa ya fedha nyingi. Mradi kama wa SGR tu is over 6 trillion. Mradi wa Stiegler's Gorge ni fedha nyingi, na miradi mbalimbali. Miradi kwenye halmashauri tu moja unakuta mradi wa maji una bilioni 30 na iliyo na fedha ndogo ni bilioni 6, bilioni 5. Miradi hii mingine inachezewa katika hatua za mwanzo. Ni katika kuzuia rushwa ndipo tunapoweza kusaidia ili tusifike kwenye kesi tuwe tumezuia. Kwa hiyo kazi yenu pia nyie ni researchers, nyie ni watafiti. Mnatafiti na kumshauri mkurugenzi mkuu, na mkurugenzi mkuu anatoa taarifa kwa serikali juu ya harufu au riski iliyopo katika mradi fulani. Halafu tunazuia serikali haipati hasara na maendeleo yanakuja. Kwa hiyo jukumu hili ni kubwa, linataka wasomi wabobezi, na pengine nyinyi mnapaswa kuwa na akili kuliko wanaofanya uhalifu wa rushwa. Yaani mnatakiwa muwe over and above. Kama wametumia ujanja ujanja katika sekta ya manunuzi, hapa tuna maafisa wanunuzi hapa wenye level mpaka ya masters, mko hapa. Kwenye manunuzi huko, kama kuna mtu amekiuka utaratibu, harufu yake mnainusa mapema na mnaijulisha serikali, tunasema hii tenda hii ifutwe au iwe re-advertised. Nafikiri kuna mbili, kuna kadhaa mmezisema, na tunawashukuru sana TAKUKURU, mnafanya kazi nzuri sana.
Kusubiri mla rushwa ale rushwa, aende akawekeze akafiche hizo pesa, alafu tuanze kuchunguza, ni kazi ngumu. Bora tuwahi mapema kabisa kabla hajaanza kufaidi, na sisi tuhakikishe tunaikata ile dili haifiki mwisho. Kwa hiyo kazi yenu nyinyi ni wakata umeme, sio umeme huu wa TANESCO, ni wakata mipango ya dili mapema kabisa. Mtapigiwa kelele sana kwamba mnaingilia mnaingilia, lakini mtakuwa na utaratibu, na tumeweka sheria imeeleza utaratibu mzuri sana wa namna ya kuingilia utaratibu ule. Kuna namna ambayo mnapata kibali kutoka mtendaji mkuu, ambapo wakiwapa kibali mna namna mnavyoongea na taasisi au uongozi wa taasisi, na hatimaye kuweza kufikisha ujumbe ambao unasaidia nchi isipate hasara. Kwa hiyo mimi ninaamini uwezo wenu, wana mafunzo mnaohitimu leo, na kwa kweli kwa taaluma zenu na CV zenu, msiwaone hawa vijana hapa kama wamechoka choka. Hapa kuna masters nyingi, kuna degrees nyingi tena za kiwango cha juu. Tuna watu wa professionals zote. Hawa sio vijana wadogo wanaokwenda kujifunza kazi, hawa ni wataalamu. Hii ilikuwa ni kozi ya kuwajenga katika discipline tu na nidhamu ya kijeshi, ili wawe waadilifu na wao wasije wakapotoka, lakini kuwajenga katika ukakamavu, kwa sababu itafika kipindi lazima watumie nguvu kuweza kuarrest mhalifu. Mnafahamu hali iliyopo ya rushwa. Ninaamini kwa taaluma hii na kwa mapendekezo ya mkuu wa chombo na wenzake kuwachagua ninyi kwa taaluma zenu, ile gap iliyokuwepo katika chombo hiki cha TAKUKURU inaenda kujazwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hongereni sana. Kama nilivyosema, chombo cha TAKUKURU ni chombo nyeti sana, na kusema kweli kinachukua watu nyeti sana, na mtaendelea kuwa vetted kama alivyosema mtendaji mkuu. Wakati wote mtakuwa vetted ili kuhakikisha kwamba tunapata watu ambao mara zote wanakuwa ni waaminifu na waadilifu. Imani yangu ni kubwa kwenu, kwa sababu siamini kama mmeingia TAKUKURU kwa sababu mmehaswa mtaani kutafuta kazi kwa muda mrefu. Sitaki kuamini hivi. Nataka niamini kwamba mmekuja kwa sababu mliipenda kazi. Mbona hamkuomba polisi? Mbona hamkuomba uhamiaji? Mkaomba huku. Ni kwa sababu mlijua mnataka kuja kuisaidia nchi hii. Na nchi hii haitajengwa na yoyote isipokuwa vijana, na vijana wenyewe ndio nyie. Hongereni sana. Mwisho ninaomba niseme kidogo, kwa sababu limerudiwa sana kwenye kikao changu cha ndani na uongozi wa shule hii ya polisi na wadau wao akiwemo mbunge na mbunge wa viti maalum na mbunge wa jimbo, juu ya mazingira yalivyo humu ndani. Na eneo hili ni kubwa, lina ukubwa wa hekta za mraba 125.6 nafikiri wameniambia. Eneo hili ni kubwa sana. Lisiposimamiwa na kuwekewa miundombinu mizuri, litakuwa limeweka uchafu katikati ya mji wa Moshi. Na ndiyo maana wanaozunguka hili eneo wanaona hata makazi yao ni bora, taasisi nyingine ni bora, lakini eneo la shule hii ya polisi linazidi kushuka kiwango siku hadi siku, ikiwemo miundombinu ya barabara, lakini makazi, lakini pia na miundombinu wezeshi katika maeneo haya. Na eneo hili sasa liko katikati ya mji, katikati kabisa, na linazungukwa na mazingira mazuri zaidi, na hata barabara zinazozunguka huko ni nzuri. Alafu katikati kuna hekta za mraba 125.6, hakuna barabara nzuri, kwa hiyo hata movement za internal zinakuwa ngumu sana. Kwa hili nataka niseme nitalichukua kwa uzito mkubwa, nilipeleke serikalini kama kiongozi mwandamizi wa serikali. Kwa kweli naliona ni jukumu langu. Nafahamu kwamba mnasimamiwa na waziri mwenzangu Bwana Masauni, na mimi nilikuwa waziri wenu recently, nafahamu shida hapa, na Mheshimiwa Shari na Mheshimiwa Tarimo walidiki kusema ungetembea uone. Nataka niwahakikishie kwamba nilikuja na nilitembelea eneo hili lote kwa miguu lote, makamanda wanakumbuka. Kwa hiyo nalifahamu vizuri. Kwa kweli nahitaji uwekezaji wa nguvu kidogo, kwa sababu kituo chetu hiki na chuo chetu hiki na shule yetu hii ni shule sio ya kitaifa tu, pia ni shule ya kimataifa. Kwa Kwa hiyo naichukua hili kwa uzito mkubwa, na nyie kama wabunge basi ibebeni hii ajenda, tukakutane kule bungeni kunakopangwa matumizi ya pesa ili tuweze kushawishi, na mimi nitakuwa miongoni mwenu. Baada ya kusema haya, nimalizie kwa kuwapongeza sana vijana kwa kumaliza mafunzo haya, na ninafahamu baadaye hapa leo kila mmoja atajua anakoenda. Mpaka sasa hivi hamjui, si ndio? Baadaye leo hii hii mtajua mimi wewe unaenda mkoa gani. Si ajabu kuna wengine wanaenda Kibakwe, Mpwapwa, pengine wako hapa. Lakini leo hii hii hapa hakilali kitu. Kila mtu anachukua nauli yake anaondoka. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anasema kazi ifanye nini? Iendelee. Kwa hiyo leo tunafurahi leo na leo kila kitu kinamalizika. Si ajabu kesho au lini, kesho tunafikiri kila mtu anaruhusiwa kwenda. Lakini nimeambiwa kamanda amesema atawapa siku kadhaa, sitaki niseme mimi, lakini mimi nimesikia, ngoja niseme bwana. Kwa hiyo kwanza tukitoka hapa mnaenda kupiga ubwabwa, si ndio? Mnaenda kupiga pilau. Tukishapiga pilau pale, alafu kila mtu atajua anaenda wapi, alafu anapewa na chake. Alafu anapewa siku 7 za kupumzika kidogo. Sasa mimi naamini hatageuza. Anaweza akasema 4, lakini naamini hatageuza. Nimalizie kwa kuwajulisha kwamba nyinyi ni watumishi wa umma. Ndugu mkurugenzi mkuu, naibu mkurugenzi mkuu na watumishi wapya wa TAKUKURU, baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa mafunzo ya awali ya uchunguzi kwa watumishi waajiriwa wapya kwa mwaka 2023 yaliyokuwa yakifanyika hapa Moshi katika shule ya polisi Tanzania nimeyahitimisha rasmi. Asanteni kwa kusikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tuketi.